Mtu amekuja amesikia kuna habari ya zaka, lakini biashara kiuhalisia anayoifanya sio yenyewe.
Okay. Tuseme kama mirungi.
Yaani ndo hiyo, au unaweza ukakuta hata muda mwingine ndio dada zetu hawa labda anajiengage kwenye mambo yasiyofaa, na yeye kwenye pato lake akasema hii ni ya Bwana. Sasa kama punda tunapokea, huyu naye ameleta ya kwake na amekukuta wewe ndiye kiongozi, akakwambia hii ni zaka yangu, na wewe ukifahamu uenda ukataka kujua zaidi. Ni swali niliulizwa na mimi bado nilikuwa naendelea kulitafuta. Sasa kwa kuwa umekuja unisaidie tupate majibu pamoja.
Sawa.
Hiyo zaka ipokelewe au tufanyeje? Na ili hali kiuhalisia ilikotoka, yani amekuwa wazi na akakueleza. Hiyo tunafanyaje, Pastor?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme majibu ya aina mbili. Nimeona mkono wako. Unataka kujibu swali au unataka kuuliza swali? Unataka kujibu? Basi kimbia hapa haraka sana. Kimbia utusaidie majibu kwa ufupi, lakini ili nihitimishe na Agano Jipya inasemaje juu ya asilimia. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ukirudi nyuma hata sasa hivi punda alikuwa anatumika kama chombo cha usafiri. Ndio maana hata wale punda ambao walikuwa ni wadogo walikuwa wanatumiwa kwa watu maalum, watu ambao wenye nafasi kubwa katika masuala ya kiuchumi, mfano ni matajiri. Ndio maana hata tunaona hata Yesu alipanda mwana punda, ambapo mwana punda huyo ambaye hajatumika ilikuwa sio kwa mtu yoyote tu, ila ni kwa mtu ambaye ni nani? Ni special. Kwa hiyo punda sasa hivi tunapoelezea tunaweza tukaelezea hata kama ni haisi, kwa sababu watu pia walikuwa wanasafiri kwa kutumia nini? Punda. Kwa hiyo sio kwamba kama mnyama tu kawaida kama nini? Nguruwe. Kwa hiyo yeye alikuwa na matumizi yake.
Asante. Asante.
Lakini swali lingine ameeleza kuhusiana na watu. Zamani zilikuwepo biashara za watu pia. Kulikuwepo na biashara za watumwa, walikuwa wanauzwa. Tunaona ushahidi kwamba Yusufu alifanyaje? Aliuzwa, walikuwa wananunuliwa. Pia na wao ilikuwa nafaa kwamba hata kama ni zaka wanauzwa, pesa zinafanya kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Ila ninaajibu kwa muktadha kulingana na biashara za watumwa zilizokuwepo tangu zamani. Lakini pia la mwisho,
Nataka kujua biashara haramu na utoaji wa zaka wake.
okay, mali zote ni za Mungu. Iwe imepatikana kwa njia haramu, iwe imepatikana kwa njia halali, ni ya nani? Ya Mungu. Huyo mtu alete tu, ni zaka ya nani? Ya Mungu, lakini atawajibika kwa kazi anayoifanya. Asante.
Akikaba mtu akaua akapata zaka umo.
Zaka ni ya Mungu, ila atawajibika kwa kile anachokifanya.
Asante sana. Sasa ninakushukuru kwa mawazo yako. Okay, anasema akili ya mwanadamu huwezi kuilimit kuwaza. Inaweza kuwaza kwa mapana kadri anavyoweza kuwaza, lakini mwisho wa mawazo yetu lazima yajikite kwenye neno la Mungu linasema nini, si ndivyo? Si ni sawa jamani? Yaani mwisho wa kuwaza kwetu na kuwazua na kujadili na kupanua, lazima turejee bado Mungu anasema nini. Niseme tu kwa lugha nzuri mbili. Ya kwanza ni ya kibinadamu. Kwa kweli amefanya biashara haramu, akileta hapa akasema hii ndio zaka yangu, huwezi mfukuza tena, kwa sababu zaka huwa hapewi mtu. Zinawekwa kwenye nini jamani? Kwenye bahasha, alafu anaweka kwenye nini? Kwenye sanduku. Lakini kama amekuja kwako mzee wa kanisa, mchungaji, anakuambia bwana, jana nilipojiuza nikapata 100,000, 20,000 hii ya zaka na sadaka. Sasa hapo ni fursa ya kufungua darasa la kumsaidia mtu huyo, sio tu kupokea zaka yake. Kabla hata ya kupokea. Kabla ya kupokea tunasema hivi, kabla ya hela moyo utangulie kwenye sanduku. Usipokee pesa ya mtu ikiwa moyo wake haujaambatana nayo. Huyo mtu ni kweli atatoa pesa ya shilingi 20,000, lakini tutakutana naye jehanamu.
Sasa akija kwako na anakwambia hivyo waziwazi kwamba fedha hii nimeipata kwa njia hii, hapo Mungu amekupatia ufahamu wa jambo ambalo mwenzio analipitia, na sasa ni fursa ya wewe kiongozi kumsaidia kiroho na kumueleza kabisa. Sasa swali najua unalotaka nilijibu ni kwamba je, ni halali au si halali? Kiukweli sio pato halali. Anayeuza bangi, anayeuza mirungi, anayeuza madawa ya kulevya, anayeuza pombe, ni kweli anaweza akaleta, na kwa sababu hatuzihoji ataziweka, lakini sisi tunataka kabla hajaweka roho yake kule iko salama. Yaani uchungu wetu si kupata wingi wa fedha, ni roho kwa Bwana. Kama unanielewa sema amen. Hapo ndiko paliko na shughuli. Sasa hata kama anaileta tutamwambia weka, lakini there is a problem 1 2 3 4 5, na hiki unachokileta si halali, kwa sababu si pato halali, ni pato la udhalimu. Na hata kama ungelitafuta, Mungu apendezewi. Anasema yeye angelikuwa anaridhika kwa sadaka za matoleo, angeridhika kwa kipindi hicho. Lakini anasema kwa sadaka hizo za matoleo, mafahari na nini, natumia neno gani hapa? Sadaka ya mafahari na kondoo hakutosheka nazo. Na ndiyo maana kabla hatujapeleka pesa, wapendwa, naomba nisisitize kwamba tunapeleka kitu gani? Moyo. Mungu haangalii pesa, anaangalia moyo unaotoa pesa hiyo, na je, imepatikana kwa njia halali? Sasa jibu la moja kwa moja, haitakuwa zaka halali, haitakuwa sadaka halali. Japo atakapoileta hatutamrudisha kwamba sasa rudi nayo, kwa sababu tunataka kumjenga kiimani ili kesho asilete kwa namna hiyo, na alete kwa njia itakayokuwa na msaada kwa ajili ya wokovu wa roho zake, roho yake.
Amejiuza akapata 100,000, akaleta 20,000.
Sawa.
Tunawezaje kusema sio zaka kamili?
Ni zaka kamili kabisa.
Ni zaka kamili kabisa. Hiyo tunasema umetoa sahihi kabisa. Sasa umeipataje? Nimeuza mirungi, nimejiuza. Hapo ndipo namfundisha dhambi aliyoitenda yeye.
Kabisa.
Kwa hiyo hapo kuna separation kati ya fedha yake na yeye mwenyewe.
Na yeye mwenyewe. Safi sana.
Na hata hivyo, kwa nini aje kwa mchungaji kuelezea dhambi ambayo mchungaji anaikemea kila leo? Kwa lugha nyingine ni kujaribiana. Kwa ile fedha, yani mimi nakubaliana na Godi kwa sehemu, kwa dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Mungu.
Ya Bwana.
Yeye akishaileta tunaipokea pesa, maana sio yake. Halafu tunamuelezea jinsi jehanamu inavyomsubiria kwa dhambi yake. Akiendelea kushupaza shingo, analeta fedha na kanisa linajengwa. Jana ulielezea kwamba fedha hii ina majina mengi. Ukileta itaitwa fedha, ila haitakuwa nini? Haitakuwa zaka. Kwa hiyo akileta tutapokea kabisa kama fedha, ila sio kama zaka.
Hiyo ni sahihi sana. Ni sahihi. Exactly.
Ukishataja zaka ni fedha iliyokuja kulingana na kanuni ya Mungu.
Exactly.
Mungu hakusema kajiuze upate fedha.
Kabisa.
Alisema fanyeni kazi, alafu katika mapato ya kazi zenu zilizo halali mtoe zaka. Ila fedha zote ni mali ya Bwana.
Exactly. Amen.
Ila kazi uliyoifanya itakugharimu kulingana na uhalali wa ile kazi.
Haram. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kupokea, mzee, tunapokea.
Ngoja nimalizie Agano Jipya fungu moja, alafu niruhusu mikono mingine michache, lakini mchungaji ameiweka vizuri kwamba ikija hatutamrudisha. Si umenielewa hapo eh? Ataiweka, lakini kwamba inasomekaje? Inaweza ikawa ni fedha, na kwa kweli kama tulikuwa na 200,000 akaongezea 20,000 yake, zitaitwa 200,000 na elfu ngapi? 20. Kama tunaituma field na yenyewe itaenda vile vile, haibaki. Lakini sasa kiroho tunachoongelea hapa ni katika ulimwengu wa nini jamani? Wa roho na usalama wake. Je, ni sawa? Ikiwa Mungu hakubali tu ile inayotolewa kwa kuhuzunika na kwa manunguniko, hiyo anasema haipokei. Sasa ya huyu aliyejiuza, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa aliyenungunika tu ni halali, amefanya kazi halali, akapata fedha, akapata zaka na sadaka, lakini alipoiweka kwenye bahasha ana huzuni, ana manunguniko. Anapoileta kuiweka kama hiyo tu Mungu apokee. Ya mirungi je? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.